Endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Urusi, tunafahamishwa kwamba Moscow haiko tayari kufanya mazungumzo ya amani na Ukraine, kulingana na msaidizi wa rais wa Urusi Vladimir Putin. Urusi haiondoi mapendekezo yake ya awali ya kupatikana kwa amani, lakini mashambulizi ya Ukraine katika eneo la Kursk nchini Urusi kunamaanisha kufanya mazungumzo ya amani kwa sasa sio jambo muafaka, balozi wa zamani na msaidizi wa sera za kigeni Yuri Ushakov amesema, kulingana na shirika la habari la Reuters. Mnamo mwezi Juni, Rais Putin aliweka masharti yake ya kusitisha mapigano akisema Ukraine ingehitaji kuondoa wanajeshi kutoka maeneo ya Ukraine ambayo Urusi inadai kuwa imetwaa. Pendekezo hilo lilikataliwa na Ukraine kama makataa ya Hitler na kulaaniwa vikali na viongozi wa Ulaya wakati wa mkutano wa amani huko Geneva, mkutano wa kilele ambao Urusi haikualikwa. Volodymyr Zelensky katika kipindi cha muda mrefu amekuwa akisema kwamba Ukraine haitafanya mazungumzo na Moscow hadi majeshi ya Urusi yaondoke katika eneo lote la Ukraine, ikiwa ni pamoja na Crimea ambayo imekuwa chini ya uvamizi wa Urusi tangu mnamo mwaka wa 2014. Katika hatua nyingine, Urusi imesema vikosi vyake vimeteka mji mwingine karibu na Pokrovsk. Vikosi hivyo vinasema vimeuteka mji wa Zalizne katika mkoa wa Donetsk nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imetangaza. Matokeo ya operesheni inayoendelea, vitengo vya kikundi cha vikosi vya Setri vimekomboa moja ya makazi makuu huko Zenziski Atoyovo katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk, wizara ilisema katika taarifa zake za kila siku. Jiji hilo liko chini ya kilomita 70 kutoka Pokrovsk, kitovu muhimu cha kimkakati ambacho Urusi inakaribia. Mapigano makali yanaendelea kuelekea Pokrovsk, Rais Volodymyr Zelensky amesema katika taarifa yake huko kwenye mtandao wa Telegram, wakati gavana wa eneo hilo ameamuru kuhamishwa kwa familia zilizo na watoto kutoka mji huo. Wakati huo huo, mapigano makali yakiendelea eneo la Donetsk nchini Ukraine, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kuwa Kiev inafikia malengo yake huko Kursk. Akieleza jinsi hali ilivyo Ukraine, rais amesema mapigano makali yanaendelea katika eneo la Donetsk karibu na Pokrovsk, akiongeza kuwa serikali yake inajitahidi kuwapa silaha walio mstari wa mbele. Pia ameongeza kwamba amekuwa akifanya mazungumzo kuhusu suala la mpango wa makombora nchini humo. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.